Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Nimefarijika sana na majibu ya ndugu Membe ambayo ameyatoa leo kupitia, nimeyaona leo kupitia BBC, na kama alivyosema, muungano wa vyama vya upinzani au ushirikiano wa vyama vya upinzani ndio njia sahihi ya kupambana na Chama cha Mapinduzi ili kuweza kukiondoa madarakani, kuunda serikali itakayorejesha furaha kwa Watanzania na kuhami demokrasia ya vyama vingi nchini. Kwa nimefarijika sana na hiyo kauli inayohakikisha kwamba kunapaswa kuwepo na ushirikiano wa vyama vya upinzani hapa nchini.
Kama ACT sasa, wewe ni kiongozi wa chama, mpo tayari kumpa nafasi Membe ya kupeperusha bendera ya chama chenu?
Chama cha ACT Wazalendo kinataka kuhakikisha kwamba upinzani unakuwa na mgombea mmoja wa nafasi zote, urais, ubunge na udiwani. Kwa hiyo sio suala la ACT kumruhusu au kumkubali kumpa bendera, bali ni suala la makubaliano ya vyama vya upinzani hapa nchini. Ikumbuke kuwa atashindanishwa na wagombea wengine waliojitokeza, kwa haitakuwa ni mchakato wa moja kwa moja tu, la hasha.
Zitto, kwa mtazamo wa msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania ambaye hivi karibuni aliweka bayana kwamba ushirikiano miongoni wa vyama vya siasa kwa sasa hivi umechelewa, unaona kwamba inawezekana leo mkaungana na pengine kutoa nafasi ya kuwa na mgombea mmoja kama vyama vya upinzani?
Sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 inasema kwamba vyama vinaweza vikashirikiana miezi mitatu kabla ya uchaguzi. Uchaguzi haujatangazwa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi haijatangaza uchaguzi. Baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutangaza uchaguzi, ndio tutaweza kuhesabu hiyo miezi mitatu. Lakini tunafahamu kwamba uchaguzi ni tarehe 25 Oktoba. Kwa hiyo ukiangalia miezi mitatu nyuma utaona kwamba bado tuna muda wa kutosha kabisa, wa zaidi ya mwezi mmoja wa kuweza kukamilisha makubaliano ya vyama vya upinzani katika kushirikiana.
Miezi mitatu si mbali sana, kesho kutwa tu. Je, mshaanza mchakato huo wa kuhakikisha pengine mnashirikiana vyama vya upinzani nchini Tanzania?
Mtapewa taarifa rasmi mambo chakula kikishawiva. Tukihangaika chakula, tunapika chakula na maswali mengi, tutatia chumvi nyingi. Taarifa mtaipata chakula kikishawiva na kuwekwa mezani, na nyinyi wanahabari ni nguzo yetu kubwa sana kwa ajili ya kupashana habari. Mtafahamu tu, wala msio na wasiwasi.
Sawa Zitto, kuna mtazamo kwamba kumpa nafasi tena mgombea ambaye ametoka kama kinara kutoka Chama cha Mapinduzi na akapeperusha bendera kupitia upande wa upinzani kama kurejea makosa mwaka 2015 ambapo walifanya hivyo wapinzani. Wewe unatazama hivyo?
Hisia hizo za wananchi tunazifahamu na tunazijua, na ni hisia ambazo lazima zizingatiwe katika maamuzi yote ambayo tutakayofanya. Lakini ni muhimu sana ifahamike kwamba kila Mtanzania mwenye sifa za kikatiba ana haki ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pili, sidhani kama ni sahihi kumlinganisha ndugu Membe na wale wa mwaka 2015 kwa sababu huyu hajaenda kwenye kura za maoni za CCM akakataliwa ndio akahama. Huyu amefukuzwa, chama chake kimesema wamemfukuza. Kwa hiyo hajaondoka kwa sababu alikuwa anataka cheo, amefukuzwa. Lakini ni Mtanzania mwenye haki ya kuweza kushiriki kwenye michakato ya siasa. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba ni sahihi kulinganisha yaliyotokea mwaka 2015 ambapo watu walikwenda kwenye mchakato, kura za maoni, wakashindwa, wakaamua kujiunga na upinzani. Huyu amefukuzwa, kwa hiyo ana haki ya kujiunga na chama kingine chochote, hajakimbia kwa sababu amekosa cheo.
Sikiliza, kama hupati haki kwenye chama chako, unaweza kuitafuta haki ile kwenye vyama vingine. Halafu nataka tena nitumie nafasi hii kuambia Watanzania, msiogope. Unaweza kwenda Dar es Salaam kwa basi. Kama basi limekuacha, chukua pikipiki, utafika tu.
Umekulia kwenye CCM kuanzia udogo wako mpaka sasa.
Ndio. Ndio.
Ukitoka CCM na kwenda chama ambacho hakiamini katika falsafa na itikadi ya CCM, utaifurahia siasa huko?
Ngoja nikueleze. Kwanza ili niliweke sawa. Kwanza, kumtoa mwanachama, kufukuzwa wanachama ni ushamba. Ni ushamba. Dunia ya sasa haifukuzi mwanachama. Hutasikia kokote Isipokuwa China wanaweza kumfukuza mwanachama na Urusi. Kwa nini? Kwa sababu Uchina na Urusi, wewe unapoingia kwenye chama unaingia kwanza kwenye Komsomol. Komsomol unapikwa, vijana wanapikwa kwanza, alafu baadaye unachunguzwa na Politburo. Kule wanaangalia sanctity, kwa Kiswahili chake ni usafi wako katika maadili. Usafi wako kwenye maadili inaitwa sanctity. Ukitimiza hilo kwamba wewe you have the sanctity, kwa sababu na wamerecruit wao kutoka utoto wao, wanaweza kweli wakakunyoa uongozi, wakakuondoa uongozi au kukuondoa wanachama. Vinginevyo katika dunia nzima ya watu bilioni 4 hakuna chama kinachoweza kusema tunamfukuza Membe kwa sababu alitaka kugombea urais. Ni ushamba. So, subiri. Ni ushamba mkubwa sana. So, unapoondolewa chama chako, wala huondolewi itikadi yako, wala huondolewi siasa yako. Hakuna mtu wa kuondoa siasa yako mpaka unakwenda kaburini. Mwanasiasa hafi kisiasa. Hata ukimuondolea ile kule, nina vyombo vyangu vya kufanyia kazi nilivyovichukua toka kwenye CCM. Kama wewe unipendi, mimi bado chama changu nakipenda, na nitatumia elimu yangu ya chama kile kile kuendeleza mambo ambayo nayaona yana nafasi. Na kutoka kwenye chama muda mmoja hakukuzuii wewe kurudi tena muda mwingine. Kuna mifano mingi ya kueleza habari hiyo.
Nafahamu.
Yes, yeah. Kwa hiyo again, mtu kutoka alafu baadaye ukarudi kama walivyofanya akina Mama Makongoro Nyerere, it is something there.
Nafahamu mzee Wasira alitoka mwaka 95 akarejea, Makongoro Nyerere alitoka akarejea, hata Edward pia alitoka amerejea.
Makongoro Nyerere
Bernard, sasa hivi wanaokutazama na kukusikiliza wanajua sasa joto la siasa kubwa nchini Tanzania, na wewe nia yako ya kutaka kuwa rais wa Tanzania, wahudumia wa Tanzania iko pale pale. Hebu tuambie, unakwenda wapi?
sijui, kwa sababu njia ziko nyingi za kufika. Ni sawa na mtu umeachwa na basi kwenda Dar es Salaam, unakwenda sasa, unamuuliza mtu unakwenda vipi? Atasema sijui, maana inaweza kuja Lindi ndege, nikapanda ndege nikaondoka, akatokea mtu wa pikipiki akanipa lifti nikaenda Dar. Mtu mwingine akaja kufika na baiskeli, akasema bwana, twende tujikongoje hivyo hivyo tufike Dar es Salaam, unaweza kufika. Na ninasema kutoka kwenye dhamira ya moyo wangu mpaka dakika hii watu wanasema Membe anakwenda ACT, Membe anakwenda Chadema, Membe anakwenda ACT, Membe anakwenda Chadema. Sijatamka. Na wiki iliyopita ilipofika hilo, iliwaeleza jamani, mimi sijaandika barua ya kwenda kwenye chama chochote. I'm an asset.
Lakini ni kweli vyama viwili hivi ni chaguo lako.
Asset. Kabisa. Rudia swali.
Vyama viwili hivi, ACT ama Chadema, kimojawapo tutarajie.
Hapana, sio lazima. Sio lazima. Kwa nini uisemi NCCR? Why not? Mimi nakwambia hivi, the portfolio, yani uwanja uko mezani, chochote kinaweza kuja kitakachonipendeza naweza kufika. Lakini nasubiri kwanza, sitaki kuingia kwenye mtego. Nasubiri kwanza chama kitamke. Je, kiliteleza? B, kiliamua kweli? 3, naweza nikapata barua yangu?
Chama kitakaa Julai, mwisho wa kupelekwa kurejesha fomu Jumatatu ijayo tarehe 30.
Kwa nini waandishi hamkuliuliza hilo? Kwa nini unaweka cart before the horse? Yaani kwa nini farasi yuko hapa, baadaye ya kuweka lile dubwasha lile kati ile huko nyuma unaliweka mbele? Kwa nini NEC ambayo inatakiwa kukaa mara mbili kwa mwaka, miezi 6 ya kwanza mara moja, miezi 6 nyingine mara ya pili? Katiba inatamka hivi. Na NEC ndio inaishughulikia masuala yote ya uchaguzi, sio Central Committee. Kwa nini mwaka huu kuna maajabu haya?
Unakwenda kuingia kwenye uchaguzi huko unapokwenda katika mfumo huu huu.
Hapana. Sikiliza. Kwanza niliseme tena watu waelewe. Inawezekana Doto huna hofu. Mimi nina hofu kubwa sana. Sisi tume yetu ya uchaguzi inaitwa tu Tume ya Uchaguzi, National Electoral Commission, full stop. Sawa? Haijaanza na neno Independent National Electoral Commission kama zingine zilivyo duniani. So lazima uingize neno I, Independent National Electoral Commission, tume huru ya uchaguzi, sio tume ya uchaguzi. Hata neno lenyewe tu Doto, wewe ni msomi, halijakaa vizuri. NEC, National Electoral Commission, tume ya uchaguzi ya taifa. Dunia ina Independent National Electoral Commission.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.